Endelee kuzingatia uadilifu na usiri katika utendaji wa kazi zenu, kwa sababu siri nyingi za serikali pia na unyeti wa nyaraka hupitia kwenye masjala yetu hii. Kila siku tunaona kwenye mitandao ya kijamii nyaraka mbalimbali za serikali zikivujishwa na kuchambuliwa kinyume na sheria na utaratibu. Ukiangalia chanzo cha kuvuja kwa nyaraka hizi nyingi huwa ni ama watumishi waliopewa dhamana ya kuzitunza kutokuwa makini, ama kuzivujisha kwa makusudi kwa maslahi yao binafsi. Ninaamini katika ofisi ya wakili mkuu wa serikali hili halijatokea na hatutarajii hili liweze kutokea, kwa sababu tunaamini kwamba uzalendo wenu ni mkubwa na uadilifu wenu ni mkubwa sana. Hivyo niendelee kuwasisitiza kufanya kazi kwa moyo na kwa kufuata kanuni na taratibu za utumishi wa umma, ikiwemo kufanya kazi kwa usiri mkubwa. Nipende kuwasihi kuweni makini na kutumia ujuzi mtakaopata katika mafunzo haya kuondoa hali ya kuvujishwa kwa nyaraka za serikali. Sitarajii kuona mshiriki wa mafunzo haya anakuja kuwa katika watu wanaotuhumiwa kuvujisha siri za ofisi na siri za serikali kwa ujumla. Kama nilivyosema awali, sijasikia na sitarajii itokee katika ofisi hii, kwani hatutakuwa na simile na mtu yoyote atakaye vujisha siri za serikali, za ofisi au kujiendesha katika namna ambayo haitakiwi, kinyume na utaratibu wa utumishi wa umma. Hatua hii ni hatua kubwa sana, na niwapongeze sana wenzetu wa mahakama kwa kuja na mfumo huu ambao utarahisisha na kuboresha utendaji wa kazi za mahakama na kuhakikisha kwamba haki sasa inapatikana kwa wakati na kwa watu wote, haijalishi uko sehemu gani. Ni imani yangu kuwa mfumo wa mahakama wa eSIMS na mfumo wa ofisi wa wakili mkuu wa serikali, yani SIMS, utaongeza matumizi ya TEHAMA, kasi ya uelewa, uwazi, uwajibikaji na ufanisi, hivyo kuongeza imani kwa wananchi kuhusu utendaji kazi wa vyombo vinavyotoa haki kwa wananchi, kwani taarifa zitapatikana kwa uharaka na kwa uwazi. Ndugu washiriki, nishukuru kwa ushiriki wenu kwenye mafunzo haya muhimu ya kujitathmini utendaji wetu wa kazi na kupata fursa ya kukumbushwa miiko na taratibu za kiutendaji hasa katika usiri na utunzaji wa nyaraka za serikali kwa njia ya kielektroniki. Ninaomba kwenye mafunzo haya tuwe wasikivu na tuwe huru kutoa maoni, mapendekezo na kushirikisha ujuzi wetu katika mambo ya kiofisi ili kusaidia kuleta uelewa mpana na hatimaye ufanisi wa ofisi yetu pindi tutakapomaliza mafunzo haya.
Naitwa Dennis Mtawe Leonard, ni kaimu mkuu wa kitengo masjala ya sheria ofisi ya wakili mkuu wa serikali.
Uangalie huku.
Lengo la mafunzo haya ni kuendelea kuboresha utendaji na uwajibikaji wa taasisi zetu hizi za serikali, ukizingatia Mahakama Kuu wameboresha mfumo wao kutoka mfumo wa awali, sasa umekwenda kwenye mfumo mwingine wa kielektroniki, kwamba sasa kazi za mahakama kwa maana kuanzia kusajili shauri, mwenendo wa shauri hadi utoaji wa maamuzi yanafanyika kwa njia ya kielektroniki. Sasa ofisi ya wakili mkuu wa serikali kama mdau mkuu wa mahakama hatuwezi kuwa nyuma. Sasa sisi baada ya kuwa na mfumo wetu pia wa kuendesha mashtaka, mashauri, lakini sasa inabidi tuwe na integration kati ya mfumo wetu ule wa mashauri na ule mfumo wa mahakama, ili sasa zile taarifa ziweze kusomana, kwamba shauri likifunguliwa Bukoba Ikifunguliwa Mwanza, ikifunguliwa Mtwara, muda huo huo taarifa inakuwa imeshafika ofisi ya wakili mkuu wa serikali, na wakili wa serikali moja kwa moja anaenda mahakamani kutekeleza bila kuwa na ucheleweshaji wowote ule. Kwa hiyo msingi wa mafunzo haya ni katika kuboresha utendaji wa kazi, kwamba sasa kama taasisi moja ya mahakama iko mbele, sasa ofisi ya wakili mkuu wa serikali tusiwe nyuma, kwa sababu sisi na wao tunafanya kazi kwa pamoja. Mashauri yakifunguliwa kule, aidha na wananchi, makampuni, mataasisi ya serikali, mataasisi ya kujitegemea, yakija ofisi ya wakili mkuu wa serikali kwa maana ya taasisi za serikali na serikali kwa ajili ya uwakilishaji mahakamani, na sisi tuwe tupo tayari, tuna hizo taarifa. Kwa mafunzo haya msingi wake ni kujengeana uwezo kati ya watumishi wa ofisi ya wakili mkuu wa serikali na wale wa mahakama, ili sasa tuweze kwende pamoja. Na mnavyojua mahakama wanakwenda kwenye wiki yao ya sheria inaanza nafikiri tarehe 24 mwezi huu, kilele chao ni tarehe 5 mwezi wa pili. Sasa tumefanya timing hii kwamba kabla hawajaenda kule na sisi tuwe katika nani moja, kwamba tunaanza mwaka wa mahakama mpya na ofisi ya wakili mkuu wa serikali ikiwa tayari imeshajizatiti. Hilo ndio ilikuwa lengo la mafunzo haya. Lakini pia kubwa la mwisho ilikuwa ni kwamba pamoja na mafunzo haya ya mfumo wa mahakama, lakini kuna mafunzo ya utunzaji wa nyaraka za serikali kwa njia ya elektroniki, kwamba sasa tumeshaenda digital. Tulikuwa tuna wale watu wa masijara wanafanya zile kazi za kutembeza mafaili, anajua faili la asili unalibeba hivi unafanya hivi. Sasa tuko kwenye electronic. Pia na kwenyewe kuna sheria zake kwamba ni vitu gani unatakiwa uvitoe, ni vitu gani unatakiwa kuvitoa. Sasa ndo concept kubwa ya mafunzo haya.